Nikwambie mchana wa leo, Mungu hana system moja ya kukufanya wewe ukafaulu. Mungu hapati system fulani ya kukufanya wewe ukale, lakini maandiko yanasema wakati watu wakilia, wewe utakula. Wakati watu wakipata shida, wewe utapata shida. Wakati watu wakianguka, wewe utasimama. Maana Mungu atasababisha miujiza katika maisha yako. Mpigie Bwana makofi. Hata mchana wa leo labda unafikiria kazi yangu itaendaje, nikitoka kanisani nitakula nini, nikienda huko nje nitafanya nini? Nataka nikwambie ya kwamba ile kazi ambayo umetamani umekosa siku nyingi inakuja na kunguru. Ile biashara ambayo haiendelee vizuri inapanuliwa na kunguru. Ile nyama ambayo nilikosa inaletwa na kunguru. Vile vitu ambavyo unataka vinaletwa na kunguru. Yale mavazi ambayo unataka yanaletwa na kunguru. Maana maisha, Yesu anasema nitalituma kunguru. Bwana Yesu asifiwe. Yeye atalituma kunguru. So hata kama huoni maisha yanaenda vizuri, nataka nikwambie Mungu anatuma kunguru katika maisha yako. Mungu anatuma kunguru akapate kukupa mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakiendelea kufa na njaa huko mtaani, wakiendelea kutatizika, Eliya anaendelea kula nyama na hata hakugawanyia mtu. Biblia haijasema kama alimpa mtu ama aliita. Yule mwanamke aliyeishi kwake tena hakumuita, aliachana naye, endelea kuchapa nyama tu, endelea kula nyama tu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ana njia ya kukufanya ukafanikiwe. Acha kulialia. Biblia inasema ili Eliya alishwe na kunguru, alifuata maagizo, aliambiwa nenda katika kijito cha Kerithi kinachokabili wapi? Mashariki. Akaambiwa nenda katika hicho kijito, na kwa sababu ameambiwa aende, alichukua hatua